Sasa mfumo wowote unaosimama, mfumo wowote unapojengwa kiroho, unakuwa na sifa ifuatayo. Ni lazima uwe na uhalali wa kisheria. Na kwa sababu ulimwengu wa roho unaongozwa kwa sheria, ndio maana neno la Mungu linasema sheria ya roho. Sasa wengi wanafikiri kwamba sheria ilikuwa ni agano la kale tu. Sasa zamani sheria zile zilikuwa mwilini, lakini saizi sheria tunazopewa ziko rohoni. Haleluya. Anasema sheria ya roho yule wa uhuru, yule Roho Mtakatifu anapokuja ndani anatufanya kuwa huru. Kwa hiyo ni sheria. Roho Mtakatifu ana sheria, anakuja ndani kutusaidia tuzijue sheria na kanuni zinazoendesha ulimwengu wa roho. Na kwa sababu wale wanaosoma maandiko wanajua Biblia inachosema kwamba sisi tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Si unakubaliana na mimi? Si umesomaga huo mstari? Tumebarikiwa kwa baraka zote katika, yani kama unataka kwenda kulima wewe huhitajiki kuhangaika kwa sababu tayari baraka ya kulima ipo. Lakini iko wapi? Iko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini wengi hatuenjoy hizo baraka pamoja na kwamba tumebarikiwa hizo baraka zote anazosema kwenye Waefeso? Ni kwa sababu moja kubwa. Hizi baraka zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sheria, kisheria. Mtu yoyote anataka kuaccess baraka yoyote, kuifikia baraka yoyote, ni lazima ajue sheria inayosimamia hiyo baraka. Tutaelewana tu. Kama ingekuwa hakunaga kitu kama hicho, hakuna mtu ambaye angekuwa maskini. Hakuna mtu angekuwa anahangaika. Lakini hizi vitu vimefungwa kiutaratibu. Kwa sababu hiyo, wanapokuja kukujengea mfumo wowote, aidha mfumo wa magonjwa, kwa sababu ugonjwa unaweza ukajengwa kwa mtu kama mfumo. Kama mfumo unajengwa. Wanapojenga huo mfumo, wanautungia na sheria. Wanautungia na sheria. Kwa maana ya kwamba yoyote anayetaka kuja kuvunja huu mfumo ni lazima ajue sheria. Kwa sababu hata duniani sheria huwa haivunjwi isipokuwa kuna sheria nyingine. Isipokuwa kuna sheria nyingine imetungwa. Sheria inavunjwa kwa sheria. Sheria haivunjwi kwa ujinga. Ukivunja sheria bila sheria unaenda jela. Haleluya. Haleluya. Angalia Magufuli alipoamua kwamba makao makuu ya nchi yatakuwa Dodoma. Unajua alisema nini? Alisema hivi, ili asije akatokea mtu yoyote akaamua kuhamisha makao makuu ya Dodoma akayarudisha Dar es Salaam au akayapeleka mahali pengine popote, akasema lazima tutunge sheria. Si mnakumbuka? Si mko hapa wanasiasa? Akaitunga ile sheria, ikatungwa ile sheria na serikali ikapelekwa haraka sana bungeni, na anamwambia Jobu, kipindi cha Job Ndugai, anamwambia, anasema hii sheria naomba ipite haraka. Unafikiri kwa nini alifanya hivyo? Unafikiri kwa nini alifanya hivyo? Alijua, hata kama hakuwa na ufahamu wa kutosha. Inawezekana alikuwa na walezi wa kiroho waliokuwa wanamgusia hayo mambo, kwamba Dodoma iliteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi, lakini kila rais aliyeingia madarakani hakutaka kwenda Dodoma. Kilichokuwa kinawazuia kwenda Dodoma ni kitu gani? Kulikuwa na sheria. Na hii sheria sio kwamba ilikuweko kimwili, ilikuweko kiroho, ambayo haitaki Tanzania makao makuu yake yawe Dodoma. Nakumbuka mwaka fulani Mwakasege amekuja pale Dodoma, hata kabla watu hata hatujui kwamba Magufuli sijui atakuwa rais, sijui atafanya hivi. Amekuja yule baba pale, amelia kwenye ile ardhi, amelia kuliko kawaida. Na analia, anasemaje? Anasema, Dodoma, Dodoma, sikiliza. Mungu alikupa wewe kuwa makao makuu ya nchi. Umenyang'anywa Dodoma, umenyang'anywa, urudishiwe. Kwa nini anasema hivyo? Kama ni kitu tu cha kawaida tu kimwili.
Na ndio maana alipoamua hilo jambo walimuita kichaa na wakasema haiwezekani, wakasema ni gharama kubwa, haiwezekani. Lakini mwanaume akahamia hivyo hivyo. Unajua ile wakati ile ikulu inajengwa, unajua alihamia hivyo hivyo. Amekuja pale kusalimia watu, kale ka ikulu ndani kulikuwa kama vile na kajumba tu kama vile chumba alale, kama geto. Jamaa alihamia geto hivyo hivyo. Alafu akasema na sheria iwekwe. Sasa sikiliza. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme, sisi tunatambulika kama wafalme. Na mfalme sifa yake moja kubwa ni kwamba ana mamlaka ya kisheria. Nisikilize, sio tu ana mamlaka ya kifalme, lakini ana mamlaka ya kisheria. Na ndio maana kauli ya mfalme ni sheria. Sasa hili tendo lazima ulijue kwa maksudi kabisa, yani kabisa kwa akili yako kwamba okay. Inawezekana kwenye familia yetu sisi, kwa sababu familia inaweza ikatungiwa sheria. Nimekuambia hivi, familia iliyorogwa, mwite mtumishi yoyote, hata kama hana ufahamu hata wowote, anajua tu kusema kwa jina la Yesu na ana moto ndani, hiyo familia imekombolewa. Niamini ninachosema, inakombolewa. Yeye akisimama pale akasema fire, navunja, navunja, imevunjika kabisa. Lakini kama kuna sheria imetungwa, sio swala la fire, sio swala la moto, sio swala na achilia sijui kitu gani. Lazima ujue hili jambo. Nitakuonyesha kesho kwenye maandiko, alafu kesho tutapata nafasi ya kutunga sheria, lakini pia tutapata nafasi ya kufuta sheria. Haleluya. Tutapata nafasi ya kutunga sheria na tutapata nafasi ya kufuta sheria zilizotungwa kwenye maisha yako, kwa sababu hizi falme hawa wenye mamlaka wana kawaida ya kutunga sheria. Wana uwezo wa kumtungia mtu sheria awe mlevi, wanaweza wakamtungia mtu sheria awe na tatizo fulani. Sasa sio kila mlevi ametungiwa sheria, kumbuka. Sio kila anayeshindwa kuinuka kiuchumi ametungiwa sheria. Mwingine tu ni hajui namna ya kuzungusha fedha yake, hajui, huyu anahitaji tu kuelimishwa. Lakini kuna mtu ambaye anaufahamu kabisa, unaona namna anavyojibana, lakini hawezi kutoboa. Sasa huyu ziko sheria, takuonyesha nikuthibitishie kwenye maandiko hapa, alafu twende tukaombe, alafu tuone Mungu kitu anachofanya. Naomba usimame.